Ulipimia hospitali gani?
Dagup Dagup
Pamba hii hapa jifute. Da?
Dagup ya nani Tazara pale.
Tazara. Ilikuwa ni mwezi gani umesema?
Mwezi wa tano naingia wa sita mwishoni.
Wa sita mwishoni. Yaani tatizo ni nini kilichofanya upime? Sababu ya
Nienda na mke wangu pale. Yeye alikuwa na shida shida.
Hala. Nzuri, hali yako? Salama. Wilaya Geita. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Nakusikia. Mm. Basi nipe muda kidogo na kazi hapa mkononi kwangu kama dakika 15 hivi. Mm. Mhm.
Yaani mke wangu alikuwa anasumbua masuala ya uzazi ya.
Eh.
Alikuwa katika kuhangaika huko na kule katika baadhi ya kupima pima vitu, tukabidi tupime na damu kubwa.
Mm. Inahusiana nini na uzazi?
Naam.
Damu kubwa na uzazi vinahusiana nini?
Yaani kuna kipindi alipokuwa anashika ujauzito alafu unatoka.
Mm.
Sasa kuna kama katikati ilifika kama miezi mitatu ibidi aanze kliniki.
Mm.
Kwa katika kliniki kama unajua utaratibu wake lazima.
Mhm. Hapo sawa. Lazima mpime.
Sasa lakini pia haikukaa ikaharibika tena baada. Nadhani mimi baada ya kusikia habari hizo tu, sijui ni mshtuko, ikaharibika tena.
Mm. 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 Mm.
Lakini alipima akawa yuko safi na tupata mtoto mmoja sasa hivi ana miaka 6 inaenda 7.
Mm. Mm.
Hana shida naye pia vile vile. Mimi ndio peke yangu na hiyo shida.
Mhm. Una wake wangapi?
Mke ni mmoja ninaye.
Mhm. Okay. Kwa hiyo ulikuwa huna changamoto yoyote katika mwili?
Of course, sikuwa na changamoto nyingine yoyote.
Mhm. Dawa utajuaje imekusaidia na ikusaidia?
Kwa sababu kipindi fulani nilikuwa nimepima, nilianza dawa pale.
Mm. Mm.
Lakini kama mwezi mmoja hivi na siku kadhaa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nakunywa zile dawa, kiukweli sikuwa comfortable yani.
Mm.
Nikiwa nimelala nikiamka yani sikuwa sawa so.
Mm. Mm.
Sometimes naelemewa, najikuta mwili unaisha nguvu, kizunguzungu, kichwa nini, nikaziacha.
Mm. Mm.
Lakini wakati naziacha nikafuatilia utaratibu wa huku. Na kweli nifuatilia huku, nilipokuwa nimepata uhakika wa dawa kule nikaacha kabisa.
Mm.
Hata kama akiwa ananipa nikawa sizitumia tumia hizi dawa.
Mm.
Lakini sasa tangu nimeanza kutumia dawa hizi na tofauti naiona, tofauti na mwanzo.
Mm.
Tofauti ya kwanza kabisa,
Mm.
kipindi kabla na kipindi natumia zile dawa nilikuwa nikinywa zile siko sawa, lakini nikinywa hizi nakuwa niko sawa.
Mm.
Na kuna baadhi pia ya nani za mwili yani kwa najisikia niko sawa zaidi, kwa sababu nikinywa hizi nikiamka tofauti na mwanzo.
Mm. Mm.
Mwanzo kuna kifua kizito, kifua sikisikii kabisa, na vile vile nguvu nakuwa niko nazo.
Mm.
Na mwanzo nilikuwa na uhafifu sana wa kuona macho hivi, lakini sasa hivi hizi dawa naona kawaida, tofauti na kipindi cha nyuma.
Mm. Mm.
Kwa kuna tofauti nyingi tu ambazo nazo tofauti na nakula vizuri tofauti na mwanzo nilikuwa sili vizuri, lakini nafahamu nakula sasa hivi vizuri sana.
Mm. Mm. Au kwa sababu ya presha ya ule ugonjwa.
Sikuwa na pressure kiukweli. Yaani sikuwa na pressure ile sana.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho sikukichukulia hivyo tofauti na mke wangu alivyokichukulia. Sababu kwa mazingira ambayo niko nayo, yani kwanza sikuwa moja kwa moja naamini nitakuwa nao kwa sababu gani?
Mm.
Ya mazingira ambayo nilikuwa niko nayo.
Mm.
Sababu sikuwa na mke mwingine labda au nilikuwa na wanawake nje, hapana. Ila zamani kipindi niko mdogo mamangu ashakuugua ugonjwa.
Mm. Mm.
Lakini sikuamini sana kwa sababu mimi mbona katikati mara mtoto mmoja nimepata hatukuwa na hiyo changamoto.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na kitu fulani kama vile ni kitu cha kawaida ambacho Mungu tu amejalia kukupa na sijui ni wapi, kwa sababu huwezi sema ngono peke yake ndio inasababisha upate.
Mm. Mm.
Kuna mambo mengi na huenda ni kukutana mazingira mengi na mashughuli, kuna mambo mengi nakutana nayo. Kwa sikuona kama ni tatizo la namna hiyo.
Mm. Wewe unashughulika na kazi gani?
Mimi shughuli zangu ni mwalimu shule ya msingi
Ah, mwalimu wa shule ya msingi.
kwa Mbagala.
Mhm.
Lakini pia nafanya biashara na kiframe pale Ilala hapo hapo Karume pale cha viatu viatu.
Mm. Mm. Ah, viatu. Karume.
Ukifanya tathmini tu kwa changamoto ulioipitia na hii dawa mpaka leo ni siku ngapi umeitumia?
Kwa tathmini yangu ni mwezi.
Ni mwezi.
Of course, sababu nakumbuka nilikuja mwezi kama ni tarehe kama hii mwezi uliopita.
Mm. Mm.
Na mpaka leo nafikiri ni mwezi.
Ni mwezi. Nafikiri una uhakika lakini.
Na uhakika kwa sababu ni tarehe 5 kwa tarehe 5.
Tarehe 5 kwa tarehe 5. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Group O.
Oh, okay. Kuna kitu chochote umejifunza kutokana na historia hii ambayo imekukuta au hakuna kitu chochote ambacho utakuwa umejifunza kutokana na historia iliyokukuta?
Kama ningethibitisha nilipata kwa namna ipi, ningejifunza zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia hata hivyo nimejifunza, maana kwamba kuna baadhi ya vitu unaweza usichukulie serious sana.
Mm. Mm.
Kuna baadhi pia ya watu ambao huwafahamu. Sasa hata mtu akapata tatizo kumsaidia kwa kumhudumia huduma ya kwanza, lakini akawa na changamoto hiyo.
Mm. Kwani HIV mtu anaambukizwa kwa njia zipi?
Njia ni nyingi kushare vitu vya ncha kali, mfano mashine za kunyolea au labda mfano umemshika mtu akiwa na mchubuko kiwa labda ufahamu hilo swala.
Mm. Mm.
Sometimes ukamshika mtu hujui kama na mchubuko wowote, vitu kama hivyo, unaona, na ngono zembe na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema ni njia nyingi ambazo
Na kwa hiyo ngono zembe inazidisha maambukizi
kwa asilimia kubwa.
kwa asilimia kubwa.
Mimi naona ni asilimia kubwa zaidi kwa sababu ni vitu vingi vinashiriki ile jambo. Kwa hiyo unaweza kukuta hata katika maambukizi yake ni sehemu kubwa inaweza ikachukua maambukizi.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na kusema kwamba labda ni mchubuko.
Mm.
Inawezekana athari ya mchubuko ikawa ni ndogo kadri unavyozidi kuwa unaenda, tofauti na ngono ikiwa unashiriki mara kwa mara.
Mm. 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 Okay. Mhm. Ngono zembe.
Yeah.
Okay. Ili isiwe ngono zembe uvae kondomu.
Asilimia kubwa ni hivyo, yani asilimia kubwa ni hivyo, na licha tu ya kuvaa hivyo,
Mm.
kuna vitu vingi ambavyo mtu huwezi kuchukulia sana serious kwa sababu sasa hivi naweza nikasema vijana tumekuwa na changamoto kubwa, yaani kutaka kufanya zaidi ya ambavyo unataka kufanya au kufanya na mwanamke zaidi au akuone mtu fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, labda mtu una mkeo
Mm. Mm.
na pia vile vile una mtu wa nje,
Mm.
hiyo ni tatizo.
Mm.
Labda mtu wa nje unaweza kukuta ukafanya naye zaidi ya mkeo, yaani kuona kwamba yule kwa sababu na baba unamhudumia wewe lako siende bure, unataka kumkomoa, hiyo nayo pia ni tatizo.
Mm.
Kuna vijana sasa hivi unaweza kukuta mtu akafanya kila namna ambazo anaamini yule atakuwa labda analizika au unamkomoa, lakini kumbe unajikomoa wewe mwenyewe kwa namna moja ama nyingine.
Eh, mm.
Kwa nafikiri ni hivyo.
Mm.
Ngono zembe asilimia kubwa imekuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu humjui na unazidi kuwa unavihifadhi vile virusi kwa kiasi fulani.
Mm. Okay. Unafundisha somo gani?
Mimi nafundisha sana sana ni biology na kemia pia nafundisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilipotoka shule ya msingi sasa hivi ndo naingia sasa kwenye sekondari, ndo nimeanza mwaka huu.
Ya, mkoa unafundisha sekondari.
Mwanzo nilikuwa shule ya msingi Mbagala, sasa hivi niko sekondari hiyo Mbagala vile vile.
Mhm. Ikitokea mtu akakaa na mtu anaoathirika miaka takriban 10 na akapata watoto watano, mwanamke positive, mwanaume negative, inakuwa tatizo nini?
Sasa hapo tuseme mfano mwanamke ni positive, mwanaume ndo negative, si ndio?
Mm. Negative.
Maanake mwanaume yuko salama. Mwanamke tuseme yuko salama, au mwanamke yuko salama,
Kwa hiyo na hatumii kondom, anakuwaje salama na hatumii kondom na mm.
mwanaume, si ndivyo? Kwa ufahamu wangu naweza kusema kwamba usalama wa mwanaume unatokana na vitu viwili, kwa sababu sio kila ngono ni kuambukizana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ngono nyingine ili usiambukize, kama nilivyosema, kufanya kwa kupitiliza, yani mchubuko ndio kitu kikubwa zaidi, kwa sababu kama utafanya naye kawaida na ikatokea bahati nzuri hakupatikana kwa mchubuko wa aina yoyote, sawa, sperm zako zinakwenda na kuna majimaji pia yanakupata wewe kama mwanaume, lakini kama kutakuwa hakuna kushabihiana kwa asilimia kubwa ya mchubuko, kidogo unakuwa salama, au tuseme kwa asilimia kubwa, kwa sababu naweza nikasema usalama mdogo ni pindi tu yeyote kati yenu anapokuwa amechubuka.
Mm. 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 Mhm. Kwa ina maana damu na damu ndo vinakutana au maji na damu ndo vinakutana?
Ya, mimi naona asilimia kubwa sana ni damu kwa damu, maji kwa damu sidhani kama ni haraka hivyo, ila damu kwa damu naamini ni asilimia kubwa, sababu zinakwenda moja kwa moja sehemu husika, na damu ndio ugonjwa wenyewe unapohifadhika vile vile.
Mm. Ni damu kwa damu. Mm. Mhm. Mhm.
Na wanafunzi wetu unawafundisha hivi au hizi ni za historia zetu tu?
Yaani tukisema mwanafunzi anamfundisha hivyo kwa sababu hii ni swali ambalo binafsi nimeweza kama mimi binafsi yangu na kulingana na changamoto zangu.
Mimi nakuuliza kama mwalimu, nilijua mradi mwalimu, inawezekana ukawa unafundisha vitu kama hivyo au vipi, kajua zaidi.
Of course kwa kama mwalimu ni kitu ambacho naweza nikamwelekeza mwanafunzi hivyo. Na kikubwa zaidi ambacho kipo tukizungumzia swala zima la kuambukiza kwa mwanaume na mwanamke ambaye anao mwanamume ambaye hana. Yaani kwa mimi mwanafunzi nitamuelekeza kwamba kwa nini anaupata mwanamke peke yake na mwanaume akawa hana kwa asilimia kubwa. Ni damu ndio kitu ambacho kinaweza kusababisha hivyo endapo utakuwa kuna infection yoyote.
Okay. Haya.
Magasibini hapa pembeni.
Hapo pembeni kuna dustbin hapo. Sasa mwalimu, nilikuwa na ushauri aina mbili. Aina ya kwanza, usiwe na mahusiano na mtu yote kwa muda wa miezi 3. Ushauri wa kwanza. Lakini ushauri wa pili, nimepata negative, ambao sio safi sana, lakini ni negative. Kwa kipimo hichi huwezi kumwambia mtu positive.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu utumie dawa ya kusafisha damu, utakaa miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio utakuja tupime kwa kuthibitisha. Na maana miezi 3 ikiwa tena ni negative, mimi na wewe tunakuwa tumemaliza hiyo kesi. Kwa ushauri wangu ni huo.